Unajua kila generation iko na issue yake. Maybe chenye mi na experience kubwa, maybe kwao ni kidogo, but kuna ile aspiration ya when I was your age I used to do this.
Mhm. Mhm.
Gen Zs, it's not like this, not like this.
Mm. Uh-huh.
But sometimes wanapaswa waelewe like sisi we are not experiencing the same inflation that they experienced. For example, naona kama sai 1000 is ni kitu hadi inaisha haraka, si ndio?
Mhm. Ah,
But time yao if wangekupatia story walikuwa wanakuambia 1000 1000 was almost like a million.
yeah.
1000 ulikuwa unachapa shopping ya karibu miezi 3 na inatosheka.
You are like, hey, what are you talking about?
Exactly, ukitoa 1000 wewe ni kama mhesh, but sahi 1000 inaisha in an instant, si ndio?
Mhm. Mm.
Hawaja face inflation. Aya, sasa zile tuna grow up, unajua most of them wako experience, hata kuendeaje, kuretainiwa kwao ni rahisi juu they know the system.
Mm.
Sisi tunapata system yenye number one una compete na AI.
Yeah. Yeah.
So, hata kama tunasema ni mzuri, una compete nayo.
Na AI,
Like it's more about productivity, speed, efficiency and how quick you can learn.
you can, or else if you cannot cope up with it, you are going to be replaced as fast as possible.
Exactly. Exactly. Unaona venye watu wanadropiwa na they lose their jobs each and every year.
Yeah, each and every day.
Paka tunaona aya, hatujai, our parents never faced an unemployment crisis like right now.
Yeah.
Tuko ina system yenyewe, unajua wakati wao wenye walikuwa wamesoma ni wachache, alafu ukisoma ulikuwa unakuwa guaranteed unapata job, si ndio?
Lazima utapata job.
Alafu ni job inalipa poa.
Inalipa poa.
Angalia kama sai
And even by that time, imagine mtu mwenye anapata 30K anapeleka watoi shule, amejenga nyumba, ako na shamba, ako na gari.
alikuwa sawa ashamba investment na kona side hustle, amefungua kona ka side hustle
Right now ukipata 30K, sasa ni rent peke yake umelipa.
hiyo hata ikusaidii hiyo tu hata ushalipa rent, ukishalipa chakula una hata hii ingine unabaki tu on survival mode mwezi mzima.
Mhm. Yeah.
Exactly. Unaona na jobs ilikuwa high paying vizuri. Although I know the curriculum by then was a little bit hard, but hata ukiwa na diploma ulikuwa or even a certificate, hata ukiwa artisan ulikuwa guaranteed utapata job, si ndio?
Mhm. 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 Yeah.